Vijijini mbali kama hivyo, mtoto atoke hapa mpaka aende Mnazi Mmoja, gharama nini, mtoto anaweza kufia njiani, na wale watoto wanahitaji usimamizi maalum. Kwa hiyo ni kitu muhimu kuweza kuwasaidia wenzetu wa vijijini sehemu mbalimbali kwa ajili ya vifaa tiba kwa ajili ya watoto wetu hawa wanaozaliwa njiti, sababu na wao wameletwa binadamu, wanahitaji kuishi. Watoto njiti wanahitaji uangalizi, madaktari wetu wanapata tabu, vifaa hawana. Hizi shughuli watu wengine hawazijui. Mtu akishakuza zake mtoto wake akarudi na mtoto wake wa kilo 4 kilo 5, afikiri atajua kama kuna mtoto njiti? Ajui. Ya, mwanangu nimemzaa mnene. Ajui kama kuna watoto wanakuja hata afya hawana. Sasa sisi tuliopata watoto wamekuja kwa umri wao, lakini hakaa muda mrefu anapata tatizo, anakonda mpaka unasema ndio sasa huyu mtoto njiti huyu wangu kapata tatizo yuko hivi, huyo njiti anakuwaje? Kwa hiyo wanakuwa hawajui hivi vitu, hawajui, mtoto kienda kizaa anakuwa hivi. Hajui mambo ya watoto njiti, hawajui, wengi wao hawajui. Kama mimi mwenyewe sijui, naona tu. Kwa hiyo wengi wao hawajui. Kwa hiyo hii inahitaji kuzungumzwa na kufanywa promotion kubwa, watu wakajua. Hata ndugu zetu walioko nje wale wanaleta misaada, mara nyingi akileta misaada analeta mahospitali, vitanda, sijui vya kulalia wagonjwa, lakini haya mambo ya watoto njiti wengi wao hawajui. Kwa hiyo mimi nahitaji hao watu wa makampuni NGO hizi wafanye, watu wachukue wasanii kama sisi tufanye promotion, nyimbo nini, watu wasikie, watu vichwa vyao vifunuke. Unajua kuambizana ndio kitu kizuri. Mtu kama hujamwambia hajui.
Tukisikia vitu kama hivi tunatakiwa kutunga nyimbo ili kupeleka kwa jamii. Yaani kuimba, kutunga nyimbo, kuimba kwenye matamasha makubwa yawe yanatokea kama haya kwa sisi wasanii ili tufike tunapotaka kuhusu watoto njiti.
Kila mtu ana nafasi ya kuhakikisha mama mjamzito hajifungui kabla ya wakati, lakini akitokea amejifungua kabla ya wakati, ndipo sisi wote tunashirikiana kumwekea mazingira bora huyo mtoto anayekuja kabla ya wakati. Hapo tunazungumzia serikali, tunazungumzia ndugu jamaa na marafiki, tunazungumzia mume ambaye ndo sasa anakuwa sehemu kubwa ya kumhakikishia yule mama hapate msongo mawazo, yule mtoto pia anaishi kwenye mazingira mazuri, ili tuweze kuandaa nguvu kazi ambayo ina uwezo mkubwa wa kuleta uchumi katika nchi yetu.
Tukipata hivi vifaa, miongoni mwao incubator, heaters na vifaa vingine vya matumizi yao, tunategemea sasa kupunguza kwa kiasi kikubwa, kuja pengine mpaka kilo 1 kukaa na watoto wa namna hiyo. Hii itasaidia kiujumla kupunguza ule msongamano wa watoto njiti ambao wanakusanyika katika hospitali yetu ya taifa, hospitali yetu ya referral ya Mnazi Mmoja.
Kwa hiyo tunapopata wasanii, kila aina ya wasanii inafanya mvuto katika matamasha kama haya. Kwa hiyo wanatusaidia sana, wanachangia sana katika maendeleo.
Nimeona ipo haja kuwasaidia hawa watoto na wao wakaja waka grow kama wale watoto normal.
Ni mziki ambao unalinda utamaduni, silka na mila na taratibu zetu za Kiswahili. Kwa hiyo tunajivunia kwamba bado upo na una mafunzo mengi. Kwa hiyo wana nafasi kubwa sana katika kushirikiana na wadau tofauti.
Ustaa lazima uhamasishe jamii kwenye shughuli mbalimbali.
Siri zangu zinaenda freshi kwa nguvu zangu sio kiki.